Nyundo
Na nyundo nayo inahusika katika masuala ya umeme.
inatusaidia kwamba kwenye kutindua ukuta, kwa sababu ukuta bomba linakuwa linaingiaga pale katikati, afu mnakuja mnapigaga palasta, mnasemaga wenyewe, ili bomba lisionekane, ili ije moja kwa moja kwenye socket breaker. Kwa hiyo pengine inawezekana nikahangaika kutafuta waya gani ambao una short, kumbe uko pale katika ukuta. Kwa hiyo ile nyundo napiga pale ta ta ta, natobolea muda siku napekua ule pale bomba la waya, naangalia kumbe waya huu ndio umekuwa umeachia hapa, naunga na solar tape au muda mwingine nakuwa naunga hata na gundi za nini za mwarobaini zile. Ushaelewa vizuri? Nini mchongoma. Na gundi fulani za mchongoma na kwa zile tafuna kama big G nabandika pale, umeme unawaka.
Ipo. Mara nyingi huwaga natumiaga kwa kunyoshia watu miguu.
Wewe daktari mifupa au daktari ni sijakuelewa bado?
Ah, wewe fundi wa maji leta fundi wa umeme.
Mimi mwenyewe kabisa TANESCO kutoka kabisa kabisa kule TANESCO, lakini japokuwa mimi kule TANESCO nilikuwa nilifanyaga kazi wakanalipa mshahara ambao mimi kidogo sijalizika. Maana wananipa milioni 4, nikasema kwa nini wananipe milioni 4? Ndipo nikaamua kutoka kule nikaingia mtaani, naitwa Kishoka. Yaani fundi Kishoka ambaye fundi wa magumashi.
Na kishoka mshahara shilingi ngapi?
Mshahara maneno na mshahara kipesa ambacho ukipata mfano kama wewe ukinisaidia ukinipa 300,000 200,000 ndio hivyo mshahara wangu. Umeelewa vizuri sijui hapa. Yaani kwamba mimi hapa nina profession ya kutengeneza umeme lakini nataka nitumie mwenyewe tu kwamba sitaki kulipa sijui mshahara kwa mwezi. Yaani tu kama nyinyi mkijaga na wapigeni kama hivyo, lakini narekebisha kweli. Ni fundi kweli.
Labda Yesu arudi. Bwana, nakusi tena. Family life. Twende.
Basi nisubiri dakika moja navaa overall.
Daktari nisikia kableta.
Achana kabla. Nazungumza tena mara ya mwisho. Mimi pale sina pesa za kuboost watu umeme. Yaani za kuboost mioyo. Bwana akinifia huyo. Akinifia huyo.
Maadamu yeye amesema hivyo, si ndio? Mwenye bwana shemeji amejizatiti. Kwa haina haja. Wewe nenda naye.
Ah, sasa chepe la nini?
Shemeji. Hebu lete nitarudisha.
Nikajienda kuchimba mchanga.
Mwacha rudishe mwenyewe.
Shemeji atakuwa.
Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, ye anakula.
Nadhani unajionea sasa.
Ah, nione.
Naitwa fundi chumvinyingi hapa. Ni hodari wa kuchokonyoa chokonyoa sehemu ambayo inasumbua kwa upande wa umeme. Na ndio maana nikakwambia niamini. Nilipokuwa napanda kwenye singboard mle kwenye ile chemba ukajua unaenda kupigwa shoti huyu.
Ah, na ndio maana mimi nikakaa mbali kabisa na nyumba yangu, japokuwa naipenda.
Na nikwambie kitu kimoja tu bwana dokta. Wewe unatakiwa ufanye mazingira hata kule juu kwenye dari mle kwenye singboard mle kwenye chemba zako uliziweka waya. Sawa? Safi safisha kwa sababu kuna vumbi lingi. Ona sura yangu ina vumbi mpaka yani umeona sura hii? Mivumbi mitupu. Kwa hiyo basi fanya usafi ili hata kama fundi anapanda kule kuangalia waya wa umeme asiwe anachafuka. Anapanda kama hivi ilivyokuwa hapo kwenye tiles chini. Anateleza tu. Kosa lako uliolitumia ni kwamba sio kama labda huku juu wiring zimekaa vibaya. Labda socket breaker haijafanya kazi. Au labda sijui carburetor inazingua. Au exhaust labda pengine labda ilikatika. Hapana. Ila tu tatizo lilikuwa katika luku. Niliangalia main switch, nikaja nikarudi kule juu, lakini luku ndo shida.
Ilisha.
Sio kuisha luku. Wewe inaonekana ulimuita fundi hapa, fundi mjanja mjanja. Kama kule kwetu kuna fundi mmoja anaitwa Bongo Bin. Yaani huyo fundi Bongo Bin tabia yake yeye ni kwamba ni mjanja mjanja, hajawahi kufanyaga kazi bora. Kwa hiyo basi wewe ulionekana ulimuita fundi hapa wa kuchakachua. Eti achakachue mita ya luku, utie umeme wa shilingi 5,000 alafu utumie mwezi mzima bila kuisha. Ndio michezo ya watu wengi sana kule Dar es Salaam wanafanya hivyo.
Kwa hiyo hapa ngoja nikutoe chochote kitu.
Nitashukuru sana maana yake na mimi nirudi pale ukweni nikaonesha heshima kwamba nimeenda kufanya kazi na nimerudi na pesa.
Umerejea.
Na watasema kumbe huyu jamaa huyu, huyu jembe kokote hapa yuko kijijini anapata pesa na huko anapata pesa.
Analima huyo.
Pia tu nikupe na hongera, nyumba lako kubwa bwana, nyumba lako nzuri kama ukae kijijini.
Ya, chukua tu yote. Chukua yote.
Yaani chukua yote tu, yani ni vipi yani? Hii si 2000 baba. Kwa hiyo mimi kazi yangu niloifanya yote ndio nipa 2000 mimi. Napanda kwenye dari na koga vumbi kama hivi, vumbi hili, vumbi kwa 2000. Kweli una akili timamu wewe? Haya, nakwenda kueleza kule sasa nimeenda kufanya kazi gani? Naenda kusema eti nimefanya kazi ya umeme nalipo 2000 kweli dokta?
Tena kula atakusifia. Daktari akakugea shilingi 2000 ambayo ni nyingi sana kwangu.
Wewe sio mtoaji hela eh?
Sisi binadamu kuna muda mwingine mimi naamshwaga saa 8 usiku hapa kumtibia mtu na mausingizi yangu. Na muda mwingine natakiwa nipumzike.
Ndio.
Lakini namtibia mtu, najua kabisa leo kwake, kesho
Kwa hiyo wanazungumza hapo kwamba mimi kesho naweza likanipata la kwangu, wewe ukanisaidia.
atuombee ya Mungu mengi.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu. Wewe sio ndugu yangu. Wewe tumekutana huko kijijini hatujuani wala nini. Na kuna msemo asemaga mchawi ndugu, mchawi ndugu. Cha ajabu wewe sio ndugu yangu lakini unataka kuniletea uchawi. Hii shilingi 2000 inanisaidia kitu gani? Wewe asikia bwana, mimi nina mke. Na huku nilipo nipo ukweni. Wale mashemeji zangu nao wanategemea kula kupitia mimi. Na wanategemea nimetoka mjini labda nina hela, lakini sijakuja na shilingi 100 nyekundu. Nilipopata mchongo nikasema huu mchongo leo unacheza nao hivyo hivyo. Sasa wewe nimefika leo. Alafu leo hii unaniletea ujinga, unaenda kunipa shilingi 2000. Acha dharau wewe, ni gele langu bwana.
Ah, sawa poa. Fresh. Leti.
Pesha vipi?
Leti. Ah, mimi nilikata hela ya nyundo. Maana nyundo kwangu. Bisibisi kwangu, pima maji kwangu. Fundi gani anaonaga wanataka kazini namna hiyo? Ah, tuseme mimi kwangu nakuja kukutibia, sindano kwako, gloves kwako, kila kitu kwako. Ah, wewe utaingia shilingi ngapi?
Okay. Nimekuelewa hapo mjinga mimi.
Eh, poa.
Nimekuelewa. Basi sawa, nashukuru bwana. Kwa heri bwana.
Yeah.
Nitaondoka na hiki japo kwa kiroho upande. Najua tu siku na mimi nitatafuta malaria kule, hata lipotokea nitakaa peke yangu nje. Bwana weka neti, siweki neti, napigwa na mbu kwa sababu najua kijijini napigwa na mbu nije kukomoa. Tunakuja hospitali kwako, nachoma sindano ya malaria, nachoma sijui kuangalia sijui kama magonjwa gani, na dawa za malaria napata bure. Yaani sitoi shilingi 10 nyekundu. Tunakubaliana hivyo. Uswaiba tushauanzisha huo.
Hapo utakuwa unaswaiba na mbu, sio mimi tena.
Wewe utakuwa sababu kwa sababu umeniga 2000 na mimi nataka nilipe. Nitakuja pale mimi kupima 2000 si 3000. Nitakugea jelo. Yaani nitafanya mradi tukukomoe tu nione jelo na wewe una moyo. Poa mwanangu, kwa heri, mjinga mimi.
Ah, sawa. Poa poa mwanangu.
Shemeji bwana. Hapo kwanza ngoja nicheke hapo. Eh? Ah, kiukweli shemeji yangu ni mzuri. Yaani ni mzuri mpaka unakera haki ya Mungu. Eh? Kwanza nikiangalia sura yako unavyokuambia eh? Sura nyembamba, sura laini kama mlenda. Haki ya Mungu. Lakini achana na sura tu, hata shape yenyewe imekaa vizuri. Lakini sio shape ya dada yako mke wangu, ah, ile shape imekaa vibaya bwana. Sio shape ile, we mzuri.
Kwanza ukasema shemeji mimi dada mzuri mimi.
Kwa sababu kuna haja ya kuuliza swali hapo jamani. Ukiangalia wewe ni mzuri kuliko yeye kwa sababu mimi hata kama nikipewa penseli na karatasi jeupe naambiwa haya bwana mchore. Mimi wewe kukuchora nitapata tabu kwa sababu lazima kama nikichora nafanya pap afu naeka kiduara namna hii. Lakini sasa yule dada yako nafanya hivi. Tena sipati tabu kuchukua ile mipenseli na ichora hivi mipenseli kwa hasira ngwe, kwa sababu ndo kakaa hivyo, haipo kwenye shape yoyote. Lakini wewe ni mzuri. Umeelewa? Sio kama namkashifu, ila alivyoumbwa kiukweli. Tumemsaidia tu sisi na familia. Yaani mimi na familia kusema kama nenda kamuoe kule. Lakini wewe ni mzuri. Na labda nikuulize swali dogo tu. Kwa nini wewe Dar es Salaam hauji?
Yaani shemeji, mimi napenda kuja mjini na siku ikitokea mimi nikija mjini, yani hapa sirudi. Kija tu kutembea. Lakini tatizo nyinyi mnaishi chumba kimoja. Mimi nikija nitalala wapi?
Mimi naye sasa chumba kimoja kama mdogo wake. Sikia. Hivi wewe Maina, kwa akili zako timamu kabisa, mimi kwa professional wangu wa fundi umeme, nimetokea TANESCO mpaka nimekuja kwenye Kishoka, Kishoka mpaka sasa hivi niko huku kijijini. Nipange chumba kimoja mimi? Mtu anafanya kazi kabisa, anashughulika masuala ya umeme, anapanga chumba kimoja kweli? Na labda nikwambie hata mshahara wa mara kwanza kule TANESCO niliokuwa nimeukataa ilikuwa ni milioni 4 kwa mwezi. Nikasema ya nini mie? Ya nini? Nikawakatalia milioni 4. Kwa hiyo baada ya kuwakatalia milioni 4, kuna kampuni nyingine muona bwana ya Dawaska, hii kaniita ya kampuni ya Dawaska. Wakaniambia bwana njoo basi ushughulike huku na mambo ya umeme. Na baki kule sasa nalipa milioni 22 kwa mwezi. Alafu milioni 22 nalipo. Nikae chumba kimoja kama store, eti kuna jiko humo, ndoo ya chooni humo humo, mwiko, hapana, siwezi kuishi hiyo. Kwa hiyo dada yako ali-escape, yani alikuwa anakukataa. Mimi kule mjini nina bonge la jumba, yani jumba lipo kama hekalu. Ushanielewa vizuri? Mimi mpaka ifikia kipindi vyumba vingine hakuna mkaaji. Mimi unavyoniona hapa nyumbani kwangu kwanza pia nafuga mbwa. Na hata yule mbwa wa Masepetu yule anaitwa Manunu, yule alikuja kumnunua nyumbani kwangu. Kipindi kile alipokuja kupotea potea, akawa nakumbuka namtafuta tafuta, wewe ma sio tafuta Manunu Manunu Manunu. Alirudi kwa ndugu zake pale nyumbani. Mara nyingi mimi mbwa huwaga naweka hadi kwenye masofa, alafu nawaambia huyo dada yako, wape maziwa hao. Anapa maziwa, wanakunywa mbwa, wanafurahi huko wanaangalia TV. Kuna mbwa mmoja anajua kubadilisha hadi channel. Anashika remote anabadilisha channel kwenye TV, ana enjoy. Huyo mbwa wanamuita Chimpango. Ndio maana nataka wewe kupitia mimi nikupeleke Dar es Salaam.
Furahia kidogo basi.
Nimefurahi, yani kweli nimeamini. Mtu akienda mjini anabadilika roho. Ina maana dadangu ipo tayari lazi ya mbwa huko kulinaza mimi ndugu yake.
Ah, amebadilika roho. Ana roho fulani vya mfukunyuku, ushaelewa? Sasa tuachane na hayo. Mimi nataka nimkomoe kwa sababu kwa nini akuonee akuletee roho mbaya ndugu yake? Mimi nachotaka kukifanya hapo sasa. Mimi nina nyumba mbili. Ukiachana hiyo nyumba ambayo dada yako anaijua, kuna nyumba nyingine ya siri ambayo hiyo nilikuwa nasema mpaka nikimaliza nitamwambia. Lakini kutokana kumbe kuna mtoto mzuri kama wewe, alafu unatakiwa uje mjini, alafu dada yako naye pia hataki wewe uje mjini. Lazima sasa hapo tutumie akili tuweze kuchukuana mimi na wewe na kukupeleka katika hiyo nyumba nyingine. Lakini kuna kitu utakonisaidia.
Kitu gani?
Jambo hili la aibu, sema tu nataka moyo upige konde, kwa sababu naambia mwanamume mzuri ni yule asiyedharau silaha yake. Kwa hiyo basi mimi niseme tu kwamba siwezi kujidharau kwa mimi mwanamume, lazima niongee ukweli, nafsi isije kaumia. Unaelewa eh? Mimi nataka wewe uwe nyumba ndogo, nyumba ndogo.
Nyumba ndogo. Yaani unamaanisha kuwa mimi na yeye tuwe wapenzi?
Yaani hilo ndo nakwenda. Ni kwamba nataka wewe nyumba yangu ndogo. Yaani kwamba jambo linakuwa na siri, tunakuwa wapenzi. Dada yako hajui wala mtu mwingine hawezi kujua. Yaani nitakugea ile nyumba nyingine natengeneza kule kwa siri siri, utaishi wewe na unatokana na maisha yake maskini huko. Kule utakaa na TV mkubwa mflati 65 sijui na kuwekea pale ukutani. Umekaa mwenye yaka kama unavyoona kina wasanii wakubwa wakubwa wanajiposti mtandaoni Instagram ama anacheza hivi muziki na nini, wewe unakuwa unacheza nyumbani kwako kwenye mji wako. Kwa hiyo inakuwa ni siri yetu mimi na wewe tu, hakuna mtu atakayejua. Lakini inakuwa kama ni nyumba ndogo.
Shemeji, lakini sio hatari hiyo.
Hatari itoke wapi kwenye hela? Mimi nina hela, hatari inatoka wapi? Hakuna cha hatari hapo. Sawa? Wewe tuliza mshono. Wewe kama umelizika na hayo mambo, basi tuanze mambo yetu ya kimya kimya, mzigo wa JMO, alafu mimi nitakupeleka mjini. Tunakwenda mjini.
Yaani shemeji, mimi nitafurahi sana. Mami napenda kuja mjini mimi. Napenda kuja mjini.
Nataka tu wewe ndio hivyo ndio nikwambia. Sio umekubali?
Basi dada asije akajua.
Ajui. Unasikia? Hebu naomba kidogo. Naomba nikuchumu kidogo.
Haraka haraka dada asirudi.
Mtoto una shavu laini, alafu kingine nikwambie kitu kimoja. Yaani yule nilimshaimnunuliaga losheni kubwa tu, lakini bado habadiliki rangi. Ila wewe hapo ulipo sura yako je ipo kama kokwa, tusifichane. Kwa huko kijijini ulipokuwa unakaa unavopauka sura ipo kama kokwa la embe lishalika lile embe dodo afu libaki kokwa tupu. Lakini nataka nikishafika kule mjini kule na kugea wewe top limoni. Kuna lotion fulani za top limoni. Unazipaka hizo usoni unakuwa mzuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndo shaka. Baadaye sasa tutatafuta poli lolote lile chaka. Si unajua huku mambo unajua zile hatuwezi kufanya mambo mengi kufanya hapa ndani. Tutafute chaka tumalize kwanza nione je unanipenda siku ya kwanza tuje
Lakini naogopa.
Unaogopa nini vipoli bwana wewe? Usiogope vipoli bwana.
Haya, basi haya, mimi naenda dada akinikuta hapa.
Usijali hasa nenda.
Haya.
Nenda.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Ah, fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, yeye anakula. Fundi anatamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme. Ah, fundi umeme.
Majirani zangu karibuni sana.
Asante.
Maana mjomba jana simu ambayo ulinipigia nikaona kwa nini? Mbona hapa ni karibu tu ungeweza kuja. Lakini umeanza kwanza kutanguliza simu, leo umekuja. Kwa hiyo na imani kutakuwa kuna jambo zito.
Huyo bwana jirani yangu furaha bwana haizuiliki bwana.
Ni kweli, ni kweli.
Jambo lote la furaha linapokuja, lazima furaha yako itoe pale pale.
Naam.
Kiukweli lengo na madhumuni ya kuja huku kwako bwana.
Ndio.
Kuna mtoto wa dada yangu huko mjini. Mjomba wangu kanipigia simu, anahitaji mchumba.
Ha?
Na mjomba ni mama. Na hii jukumu lazima nilivaa mimi.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa wakati najifikiria kuhusu swala mjomba wangu kumtafuta mchumba, mwenzangu hapa bwana mke wangu kaambia mbona kwa jirani pale kuna binti mzuri tu, Bi Maina.
Ndio.
Kwa nini tusifike kule? Kuna sio vizuri, labda tukufikie jambo la heri ndugu yangu.
Aswa mimi siwezi kupinga. Unajua hawa ni wanawake. Kwa hiyo wanaonana huko mtaani. Mimi nakaa na Maina lakini sijajua huko labda ana tabia gani na nini. Unakuta labda shemeji amemuona, amevutiwa naye. Akaona anafaa. Kwa hiyo mimi sitawapinga. Cha msingi nyinyi mfate tu protocol.
Sawa sawa. Ule mfate ule utaratibu. Sawa sawa. Na wewe umeshaoa kwa hiyo unajua. Si ndio hivyo dada?
Ni kweli. Yaani mimi nashukuru sana.
Ndio.
Maana unahisi mguu huu tena sio nahisi, naona huu mguu unatoka nao mjini ni mguu wa heri. Maana siku hii siku ya tatu tu tunapata taarifa njema. Mimi nashukuru maana aliyepata mume mke kapata kubali kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Aiwa.
Kwa ni jambo jema.
Wajani, mimi nashukuru. Maana mpaka hapa hatuja tena tafani yoyote.
Ndio.
Tumeongea, tumeelewana. Basi naona ni heri iendelee tu.
Naam.
Maana tumeshakuwa kama ndugu sasa.
Tumeshakuwa ndugu sasa.
Nasemaje mke wangu?
Ai, mi hapo sina shida jamani, nimefurahi sana kwa kutupokea. Yaani nimefurahi na ninashukuru jamani. Naona siku yenyewe harusi itakuwa pambe sana. Yaani watu watakula, watasaza, watafurahi jamani. Kigelegele kidogo jamani hapo.
Maina.
Be kaka.
Yaani sijui nianzie wapi. Maana nina kitu kama furaha hivi, na kitu kama msisimko hivi.
Furaha nini kaka? Umepata mchumba nini?
Hapana, sijapata mchumba. Mi bado, yani mi bado mpaka nahakikisha nyinyi wote mnapungua hapa. Nyinyi bado. Bwana hapa kuna mtu amekuja hapa. Wanataka walete barua.
Barua?
Ndiyo barua. Na wewe ndio unatakiwa kuolewa.
Kaka, lakini mi bado.
Bado?
Bado mi kuolewa.
Usiniambie habari hizo. Yaani mimi nilitegemea nakupa hii taarifa, wewe ni mtu wa kufurahi. Kwanza huyu mtu unajua ametoka wapi? Ametoka mjini Dar es Salaam. Si unanielewa sawa sawa? Sasa navyokupa taarifa hii nilitarajia utalipokea kwa furaha. Lakini tu unaniambia bado. Bado nini? Yaani unaniambia bado, bado nini yani?
Bado mi kuolewa kaka.
Hapo tutakorofishana. Kwa sababu hata wazazi wetu walivyofariki waliniachia mimi kama kichwa cha familia. Kwa ninachozungumza mimi hapa manake kinatakiwa kifuatwe. Umeshakuwa mkubwa sasa, inabidi uolewe. Nimechoka ile kupishana pishana hapa. Sasa hivi unatakiwa uolewe. Unatakiwa upate bwana wako na ulishasema unataka kwenda mjini Dar es Salaam. Sasa nini kinachokunani? Eh? Au kwa sababu mimi ndo nayekupa taarifa, ina maana kwamba baba angekuwepo hapa angekuwa anakupa hizi taarifa, ungekuwa unamkatalia kama mimi? Au kwa vile tumezoeana tunacheka cheka? Mimi sina neno hapa, sina cha kuongezea. Utake usitake, utaondoka ndani.
Sawa kaka.
Hakuna cha kaka.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme.
Nashangaa eti hutaki kuolewa. Wenzako wanang'ang'ania kwa waganga au bala huku, kuweka nani kidogo. Afu hutaki kuolewa. Watu wanahangaika.
Karibu mjomba.
Asante sana mjomba. Asante sana.
Karibu sana anko. Jisikie upo nyumbani, yani kuwa na amani.
Nashukuru sana shangazi. Kiukweli labda niseme mjomba, baada ya kunipigia simu yako inabidi nitoke mjini nije kijijini kwa haraka sana, sababu najua jukumu ambalo nimekupa umeweza kulimaliza mjomba.
Sawa sawa mjomba. Bwana, lile jukumu lako limekamilika kwa 99%. Utaratibu wote kule bwana umeshakamilika na mambo yapo shwari bishwaria. Mjomba, ila kuna changamoto moja ambayo imejitokeza kidogo tu.
Changamoto gani tena mjomba?
Mjomba, changamoto ilikuwa kwenye kidogo kwenye mahali.
Nimekuja nayo pesa.
Haina shida kuhusu hilo, sababu mimi na shangazi wako hapa baada ya kutajia kile kiwango tuliamua kuuza shamba letu la maboga. Shamba letu la kule chini. Bwana, shamba letu tumebahatika kuuza kwa 600,000. Sawa? Na mahali kunahitajika pale ni 400,000 mjomba.
Sasa.
Kwa hiyo tulichokiamua mimi na shangazi yako, tulipe kwanza 400,000, 200,000 tubaki nayo kwa mambo mengine ambayo yataendelea.
Nashukuru sana kwanza nimempata mjomba ambaye mwenye akili, mjomba mwenye upendo. Yaani kiukweli, yani mjomba ninavyokuona nahisi kama bado marehemu mamangu yuko hai. Kwa sababu ya mapenzi ambayo unanionyesha. Nafikiri sijaona mjomba kama wewe.
Usiogope.
Nasema nashukuru sana.
Mjomba, hiyo ina shida. Ujue kwanza, ujue swala la kuoa ni ibada. Unaelewa mjomba, kuoa ni ibada. Kwa hiyo kama ni ibada basi ibada ndani yake ina heri.
Nashukuru sana mjomba. Kwa sababu umeshaweza kulipa mahali na katika bajeti ambayo imebakia mjomba.
Nafikiri imebaki 200,000.
Sasa hujakosea.
Na mimi pia mjomba nimekuja na 400,000 ile ya mahali. Nafikiri tukizichanganya itakuwa 600,000. Tunaweza tukaendesha shughuli yote hapa kijijini.
Mwanamke tayari nishampa taarifa juu ya ujio wako. Kwa ni wewe tu nipe ruksa nikamuite yule mtoto utaongea naye mwenyewe. Ila anakusubiria wewe tu mjomba.
Kwa hiyo anajua kwamba nimekuja.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake,